Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Leo karibu sana penzi mwana wa Mungu, tuweze kujifunza somo lingine tena, ambapo leo hii takuwa na kichwa cha somo kinachosema omba usiingie majaribuni. Omba usiingie majaribuni. Tunapoangalia swala hili tutaongozwa na mistari miwili, mstari ule wa Mathayo 26:41 na Marko 14:38. Mathayo 26 ule mstari wa 41 na Marko sura ya 14 mstari wa 38. Na ukisoma katika mistari miwili inaelezea kitu kimoja na mawazo yake yanafanana. Tutasoma kwa sababu mistari yote inafanana. Mstari inasema, kesheni mwombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Kesheni mwombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakusihi kwa ajili ya somo hili, tupe nguvu, tufundishe sasa na Roho Mtakatifu wako. Ondoa maneno yangu, weka maneno yako. Kwa Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Basi tuendelee. Omba usiingie majaribuni. Tumeona katika mistari hiyo tuliyosoma hapo nyuma kwamba Yesu anawaambia wanafunzi wake kipindi amepanda kule mlimani, anawaeleza kwamba kesheni mwombe, msije mkaingia majaribuni. Kwamba tuanzie hapo kwamba swala la kuomba linakutengenezea nguvu za kiroho, nguvu za kiroho, nguvu za kiroho, nguvu ambazo zitakufanya kustahimili, nguvu ambazo zitakufanya kustahimili, yani wewe kuweza kukaa katika uwepo wa Mungu. Sasa unapoomba, maana yake nguvu zako za kiroho zinaongezeka. Ndio maana Paulo akasema vita vyetu si katika mwili, bali ni katika ulimwengu wa roho. Maana yake katika ulimwengu wa roho ndiko tunapambana vita vyetu. Sasa maana yake kama uombi, nguvu za kiroho kwako zitakuwa ni chache sana. Maana yake angalia watu wote waliofanikiwa kwenye ulimwengu wa roho. Watu wamefanikiwa kwa sababu wanaomba. Watu wamefanikiwa kwa sababu wanamtii Mungu. Watu wamefanikiwa kwa sababu wanajitoa katika kuomba, katika kufunga, katika kumtegemea Bwana. Sasa yawezekana wewe una ndoa yako, yaani toka umeingia na mmeo au mkeo kwenye ndoa, hakuna siku mmefunga kwa pamoja kama wanandoa kuliombea swala lenu. Tunaombea ndoa yetu, tunaombea watoto wetu, tunaombea biashara zetu, tunaombea sijui ndugu tunaoishi nao, tunaombea mfanyakazi wa ndani, tunaombea sijui biashara zetu, kila kitu ambacho kinawazunguka kama wanandoa. Hakuna siku ambayo mmefunga kwa pamoja. Sasa msije mkashangaa majaribu yanapoingia, yanajaribu ndoa yenu na ndoa yenu ikasambaratika kwa sababu hamuombi. Bwana Yesu asifiwe. Hamuombi. Kwa hiyo kama uombi, jiandae kwa majaribu. Na majaribu yakija lazima yatakushinda, kwa sababu una nguvu za kustahimili, una nguvu za kuonesha imani. Maanake unapokuwa na maombi, maanake nguvu zako za kiroho zinaongezeka, maanake imani yako kumtegemea Mungu inaongezeka, tumaini lako linakuwa kubwa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi yanakutengenezea nguvu za kiroho, nguvu ambazo zinakufanya umtegemee Mungu, nguvu ambazo zinakufanya umwamini Mungu hata katika magumu. Inawezekana ndoa yako itapita kwenye hali ngumu, masomo yako yatapita kwenye hali ngumu, utafukuzwa kazi, biashara yako itakufa, ndugu atakuacha, utakosa mtoto kwenye ndoa, nani sijui ataibuka katika mtazamo gani, changamoto za kila namna zitakupata kwenye maisha. Lakini kama unaomba, hayo majaribu hayatakushinda kwa sababu ndani yako nguvu za Mungu zitakuwa ziko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninashare na wewe ujumbe huu kwamba ili usiingie kwenye majaribu, yaani si kwamba hautaingia, ila utaingia kwenye majaribu, lakini majaribu hayatakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakwambia omba usiingie majaribuni. Yaani kuingia majaribuni maana yake sina maana ya kwamba hautapita kwenye moto, hautapita kwenye Kwenye maji, hautapita kwenye kila namna, lakini utapita. Lakini Bwana ameahidi ya kwamba atakuwa nawe. Maji hayatakugarikisha wala moto hautakuteketeza. Mkumbuke Shadrach, Meshaki, Abednego waliingia kwenye moto, lakini bado kule kule kwenye moto Mungu alidhihirisha uweza wake. Mkumbuke Danieli. Danieli akiwa kule kule kwenye tundu la simba, Bwana anamnyamazisha simba, anafunga kinywa cha simba. Mkumbuke Yusufu, pamoja na kwenda gerezani, pamoja na kukaa gerezani, lakini bado alikaa na Bwana, bado alishika, akatulia, akamwambia Mungu nisaidie. Kweli wa ndugu zangu ameniuza, lakini bado ninakuamini wewe. Hiyo ni nguvu ya maombi, nguvu ya maombi. Maombi yanakupa kustahimili, maombi yanakupa kukaa na Mungu, maombi yanakupa tumaini, maombi yanakujengea imani, maombi yanakuoneshea kwamba wewe tumaini lako umeliweka kwa nani. Bwana Yesu asifiwe. Nashare na wewe huu ujumbe, ninazungumza na wewe ndugu yangu, upo kwenye mahusiano na huyo binti au huyo kaka, mko kwenye uchumba, hamuombi, mnaishi kama watu wa ulimwengu. Ndio maana akasema tusifuate watu wa mataifa. Inawezekana muda mwingine kuomba na mchumba wako inakuwa ngumu. Uchumba unapovunjika ndio unaanza kuomba. Majaribu yanapoonesha matokeo unaanza kuomba, lakini kabla majaribu hayajaja hakuna mtu anayeomba. Biashara yako inaonyesha dalili ya kuanguka, lakini hutaki kuomba. Mkeo anaonyesha kubadilika tabia ndani ya ndoa, hautaki kuomba kwa sababu hamna intimacy, hamna ibada binafsi ya kukaa na kuzungumza nyie kwa nyie wawili kama wanandoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaashia na wewe ujumbe huu kwamba omba usiingie majaribuni. Unapoomba maana yake maombi yanakupa kibali, maombi yanakupa kujiamini, maombi yanakupa kuliweka tumaini lako kwa Mungu. Maana yake unapoomba, maana yake unamuomba Mungu, na unapomuomba Mungu, maana yake tumaini lako inaonyesha ya kwamba umeliweka kwa Mungu. Sasa kama mpo kwenye ndoa halafu hamuombi, hakuna siku mmekaa kama wana ibada, mmekaa kama nyie wenyewe wanandoa, mmekaa kama nyie wanafamilia, mkazungumza madhaifu yenu, mkakaa mkaombeana, hakuna uwepo wa Mungu hapo. Kwa hiyo changamoto ikiingia, hata kama ilikuwa tu ni changamoto ya kukaa na kutumia akili, lazima itawaangamiza, sababu hamna maombi. Jaribu likidumbukia kwenye ndoa, lazima liwatoe kwenye mstari. Jaribu likidumbukia kwenye uchumba, lazima litawatoa kwenye mstari. Jaribu likidumbukia kwenye biashara, lazima litawatoa kwenye mstari. Jaribu likidumbukia kwenye elimu, lazima litawatoa kwenye mstari, kwa sababu hakuna utaratibu wa kuomba ulionao binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nakusihi ndugu yangu unasikiliza ujumbe huu, Mungu akusaidie, Mungu akushike mkono. Kuwa na ibada binafsi, kuwa na maombi, omba, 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 na kuomba huko kutakuwezesha usiingie majaribuni. Ndio maana akasema roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Kweli muda mwingine ukitaka kuomba, hey, mwili unakataa, lakini roho iko tayari kuomba. Sikiliza Roho wa Bwana anachokwambia, sikiliza Roho wa Bwana anachokueleza. Mwili unatakiwa muda mwingine uamrishe, uutiishe kwamba twende tukaombe. Na ukiomba kwa uaminifu, majaribu yatakuja, lakini Bwana atakushika mkono, kwa sababu tumaini lako utakuwa umeliweka kwake, naye atasikia maombi yako, naye atakusaidia, naye atakuvusha. Ujumbe huu ukafanyike baraka kwako. Nami ninakuombea Mungu akuinue, Mungu akutetee, Mungu akushike mkono, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Umebarikiwa sana. Amua leo na anza leo. Ni mimi Mwalimu Aristide. Amen.